Ni habari kwanza.
Mambo 10 ya kustajabisha usiyoyafahamu kuhusu Tundu Lissu. Sawa, anaitwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Alizaliwa Januari 20 ya mwaka 1968 huko wilayani Ikungi, Singida. Kuna rafiki yangu alishawahi kuniambia ni bora nikakutana na simba nyikani, nina uwezekano mkubwa sana nikamkimbia hata nikaingia pangoni, lakini nisikutane na Tundu Lissu katika sheria. Shukrani sana, karibu sana. Hii ni Habari Kwanza. Yafahamu mambo 10 ya kustajabisha yatakayokuacha mdomo wazi. Huyu ndiye Tundu Lissu. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunasema karibu sana. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Je, wajua Tundu Lissu aliwatoa gerezani bure wananchi 466 wa huko Tarime waliofungwa kwa kupinga mwekezaji asiwanyang'anye ardhi yao. Lakini huyu huyu Tundu Lissu alishawahi kupigwa marufuku asikanyage huko Nyamongo kwa harakati zake za kuwatetea wananchi dhidi ya wawekezaji. Wewe kupambana na ndugu yako ni ngumu sana. Lakini Tundu Lissu, kama ulikuwa ufahamu, alipambana na kaka yake anayefahamika kama Alute Lissu. Alipambana naye mahakamani kwenye kesi ya kupinga ubunge wa Lema. Alute alikuwa akitetea CCM na TL Chadema. Ndiyo, ni yeye huyu huyu Tundu Lissu akiwa JKT Itende alidhaniwa kuwa ni usalama wa taifa kutokana na tabia yake ya kuhoji bila woga. Ndiyo, huyu huyu Tundu Lissu alipambana na serikali ya Mkapa isiuze Rufiji Delta kwa mwekezaji Nolan hadi benki ya EIB ikagoma kutoa mkopo kwa Nolan. Ndiyo, ni huyu huyu Tundu Lissu. Je, unafahamu kwamba mwaka 2004 Freeman Mbowe alimuomba Tundu Lissu ajiunge na Chadema baada ya kumtetea Chacha Wangwe kwenye kesi 10 za jinai? Hivi unafahamu kwamba Tundu Lissu alianza kushtakiwa kwa uchochezi mwaka 2001 na mpaka leo hii hajawahi kukutwa na hatia? Huyu huyu Tundu Lissu. Hivi unafahamu kwenye kampeni za mwaka 2010 Kikwete aliwahi kusema ni heri Dr. Slaa awe rais kuliko Tundu Lissu awe mbunge. Lakini pia unafahamu kwamba 70% ya kesi anazozisimamia Tundu Lissu halipwi chochote na watu wanaowatetea. Yeye hufurahi sana akiona mtu haonewi wala kunyanyaswa. Lakini pia je, unafahamu kwamba Tundu Lissu hutumia mshahara wake wa ubunge kusafiri maeneo mbalimbali nchini kuwatetea walalahoi bure mahakamani? Na huyo ndiyo Tundu Lissu. Hayo ni baadhi ya mambo 10 ya kustaajabu usiyoyafahamu kumuhusu Tundu Antipas Lissu. Shukrani sana. Hii ni Habari Kwanza. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye. Hii ni Habari Kwanza.